Urusi na taifa la Romania limeendelea kuwa na ukinzani mkubwa kweli kweli mpaka hivi sasa, ambapo Wizara ya Ulinzi ya Romania imethibitisha kuwa droni ya kivita ya Urusi imekeuka ama imekiuka anga ya nchi hiyo. Taarifa zinasema tukio hilo lilitokea Septemba 13 karibu na mpaka wa Ukraine mara baada ya kugundulika ndege mbili za kivita aina ya F-16 kutoka kituo cha kijeshi cha Fetesti zilitumwa hewani kuifuatilia. Droni hiyo ilionekana ikisogea takribani kilomita 20 kusini magharibi mwa eneo la Kiria Veche, kisha ikatoweka kwenye rada muda mfupi baadaye. Mamlaka za Romania zimeeleza kuwa ndege hiyo haikupita juu ya makazi ya watu na hivyo haikuleta tishio la moja kwa moja kwa raia ambao walikuwa wanaishi katika maeneo ya karibu na iliyopita ndege hiyo. Kwa sasa wataalamu wa kijeshi wameanza maandalizi ya kuwafuatilia na kutafuta mabaki ya droni hiyo ili kubaini undani wa tukio zima. Kama utakumbuka vizuri, siku 3 ama 4 nyuma kulikuwa na droni za ambazo zinazomhusu Mrusi ziliingia katika anga la Poland, kitu ambacho kiliwafanya hata wao kuweza kujiandaa kwa vita moja kwa moja, yani maandalizi ya vita, kufunga mipaka ya Mrusi asiweze kuingia Poland na mataifa mengine ambayo yameonekana yakifungamana na Mrusi yalikuwa yamezuiliwa kuingia katika nchi hiyo. Sasa safari hii tena inakuja kuonekana Romania inakuja kuilalamikia kitu ambacho kimefanywa na Mrusi baada ya kugundua drone mbili zimeingia katika nchi yake na kuweza kufuatilia jambo ambalo hawajui ama hawajagundua mpaka hivi sasa ni nini ambacho kilikuwa kinafuatiliwa katika taifa hilo, lakini naamini uchunguzi utakapofanyika watapata taarifa kamili na kurejesha kwa raia ni nini Mrusi alikuwa anakihitaji baada ya kurusha hizo drone mbili katika anga ambalo haruhusiwi kuingiza ndege zake bila taarifa.